What's up, what's up, wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye Nicko TV kama kawaida, is Bendrick on the mic, nyuma kamera mnyama wangu sijamsahau Chris Mbaya mwenye sura mbaya kama nini vile, sijai kusema eti. Nimejaribu kupata fursa kwenda kutembelea bango lizima la DJ Funny Plus 257 TV online kama kawaida. Ni mmoja katika ma DJs ambao wamejituma na kuweza kufanya kitu ambacho wanahitaji kukifanya na kuweza kuleta mabadiliko katika industry nzima ya muziki wa Burundi na Burundi kwa ujumla. Vipi, inakuwaje dada?
Safi mzima.
Pia hongera sana kwa kitu chako ambayo umeweza kukifanya. Is kitu ambacho inakuwa ni first time kinaonekana katika industry nzima ya muziki wa Burundi. Is a very good job.
Thank you so much.
Hongera sana kwanza, napewa kila hongera zote, na sio kila mtu ambaye anaweza kutimiza kitu ambacho anachokihitaji ukifanya.
Yeah, namshukuru Mungu. Asante.
Yeah, inaonekana kama you've been long so far, umetembea sana, umesafa sana, umejaribu kutafuta kuna kula, umepita ngambo hizi na zile hadi ukaweza kufika katika malengo yako ambayo unahitaji umeyafika kwa sasa. Vipi, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu hiyo ni azama moja kati ya ndoto zangu yani. Yeah.
Vipi watu ambao walikusaidia wanaweza kusema labda imekuwaje mwanzo kusudi uweze kufika katika malengo?
Da, kwanza ilikuwa ni idea yangu kitambo yani. Hii project ina miaka 3 na miezi 8. Nijaribu kupambana, nilikutana na watu wa kunisaidia kama marehemu Life Maisha, Justina na Msomali. Yeah, na Joseph Kusaga.
Ya, wewe ni mmoja katika watu ambao waliweza kujituma kuweza kuifanya kazi bora zaidi hapa katika muziki, industry nzima ya muziki wa Burundi. Uliweza kutoka ukaenda nchi tofauti kuweza kuiboresha kazi yako. Vipi hichi kitu kilikuwa kinakupush wewe kama kuweza kufanya hichi kitu, ni kitu gani?
Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda nchi yangu, napenda mabadiliko na maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya studios hapa Burundi. Hata wasanii wa nje walikuwa wakijaga, mtu anapiga picha anashindwa kuipost kwa sababu anaangalia mazingira ya studio, anaona da, hii nikipost shida. Nakumbuka pia hata Jux mara kwanza kuja Burundi, maana ashakuja mara pili. Mara ya kwanza alikuja hivyo hivyo akapiga picha kwenye radio fulani hivi akapost Instagram. Alipigwa jamaa, alipigwa ma comment hadi akadelete ile picha. So ile imeniumiza sana mimi kama Mrundi. Nikasema kwa sababu tayari utangazaji ni kazi yangu ambayo naipenda, inabidi nifanye media. Yeah.
Kwa sasa hivi una jumba lizima la DJ Funny Plus 257, jumba ambalo limekamilika, liko vizuri sana. Ukijaribu kutizama ni ina muonekano bora zaidi, ni katika miongoni ya studio kwenye East Africa zinaweza kawa zimehesabika kwa sasa. Umefikiriaje kuweza kupata hii idea ya kuweza kufanya kitu kama hichi?
Nilikuwa natembea tu sana, nadhani watazamaji wa Nicko TV mlikuwa mnaonaga zile tape ambazo wanapigaga da. Nakumbuka hata marehemu Ruge nimemtafutaga, tukaongea naye mara ya kwanza kabisa mwaka 2016. Nikamwambia mimi nina idea kuja kufanya kitu kama hichi, so nahitaji mtu anisaidie. Nahitaji mawazo kwa sababu nikiangalia kwenye nchi yetu bado tupo kwenye zile mind za kiloko. That's why nimevuka mipaka boda nikaja kutafuta nisaidie idea. Tuna business na kwaje, mtu anafaidikaje, nini na nini na nini ili niingie mimi wote. So nilibahatika kuongea naye marehemu Ruge, hapa tukakaa, akaniambia ni vizuri kuona mtoto wa kike unajifikiria kitu kama hicho, maana kuna wengi wanafikiria kuvaa, tembelee gari ya kifahari nini, lakini wewe una focus na kicho kitu, so hongera sana, mimi nitakusaidia. Ndio tukaanza kuongea ongea, baadaye nikarudi Burundi nini. Kwa hiyo ni project ilikuwa tu na muda mrefu sana.
Ya nyuma na marehemu Ruge ambao labda tunasikia kwa sasa unasema kwamba imekusaidia kuweza kuchangia idea, ni baadhi ya watu wangapi au ni watu wangapi waliweza kuchangia kulipo kuchangia msaada wa kuchangia idea?
Mimi msaada, hata shabiki wangu akiniombea dua tayari ni msaada mkubwa kwangu, sababu mimi naweza nikakaa nikakutana na mtu hata simfahamu, hajaja kuniona, anaona tu kwenye mitandao ya kijamii ananipigia simu, dada hongera sana, kazi yako naipenda, mimi niko sehemu fulani, kitu gani ambacho unahitaji ni sasa hivi naweza nikakusaidia ili uendeleze kazi yako. Simfahamu. Unaona mtu ananiambia mimi nahitaji kitu fulani, anakinitumia, hatujakutanana, unaona. Kwa hiyo ni yale maombi na zile dua za mashabiki ambao wananiombeaga ndio zinanifanya mimi Mungu kunikutanisha na watu kama hao.
Ya, kwa sasa waweza kufikia katika malengo yako, uliweza kufika katika kitu ambacho unachokihitaji, lakini kuna baadhi ya vitu fulani bado hatujaviona. Kutoka bado unafanya uzinduzi wa studio yako, hatujawahi kuona hata kazi moja studio yako inafanya. Kitu gani ambacho kimejificha nyuma hapa?
Mimi nakuwa na mambo nalipoaga, yani mambo yangu ya madogo. Studio nimezindua tu Jumamosi tarehe 21, sasa hivi tuko tarehe 23. Kwa hiyo jana nilikuwa na mimi najua mimi ni mtu ambaye napenda niwape kwanza muda wa kupumua mafansi, sio unawafururiza kazi. Yaani wanashindwa hata kupumua. Wape muda wapumue, waangalie tukio baada ya tukio. Kwa hiyo tumeposti kwanza zile video ambazo za kupokea watu kwa uzinduzi wetu. Na sasa hivi sasa ndo matukio sasa yanaanza sasa.
Ya mara nyingi kama studio kama hizi tujaribu kutizama kwenye nchi jirani, japo Burundi za first time kitu kama hichi kinatokea katika nchi fulani. Tujaribu kutizama, kuna baadhi ya studio zikishafungua zinakuwa na yule mtu ambaye zinamuita kama special guest ambaye ataweza kuifungua studio, hata wanakuja kumtoa hata nje ya nchi ama nchini kwao kwenye wako. Tutegemee DJ Funny tutapata special guest gani?
Da, mimi sijamfikiria nitamchukua nani, lakini yoyote tu atakayoniacha hata we underground, kwa sababu kwanza wenyewe ndo wana mapenzi sana kuliko hata wasanii wakubwa.
Kivipi?
Hivyo tu wenyewe ndo wana, yaani msanii mkubwa anakuchukuliaga poa. Unaona kazi kama hii, wasanii wangapi mbona wameiposti au wameifurahia ujio wa studio kama hii, na wangapi wanajua kabisa hii ni studio ya kwanza Burundi ambao mtu atakaa kwenye studio afanye interview, apate picha nzuri, apate video nzuri, hata akiposti kwenye mitandao ya kijamii hata watu wa nje wanaangalia, huyu msanii yuko vizuri, unaona na studio anavyotembelea ni studio nzuri. Kwa hiyo inaongezea wasanii kitu kikubwa, lakini walioiposti ni wachache sana. Ukiangalia wingi wa underground na wingi wa wasanii wakubwa wa underground wengi ndio wamepost, kwa sababu sijui kama na wenyewe, kwa sababu ndio wanaanza muziki wanahitaji zile connection zaidi, lakini wao ndio wameonyesha, wameshow love sana kuliko hata wasanii wakubwa. Kwa hiyo mimi sitofikiria eti sijui msanii mkubwa yoyote atakayenijia akilini nitasimama na nachukua huyo. Na hata nisianzie kwenye muziki nikasema nafanya na mganga, sababu sasa hivi corona inatusumbua, ulimwengu anajua corona inatusumbua. Nikachukua hata mganga sema jamani, njoo hadisie mambo kuhusu corona, tunajikingaje, tunafanyaje ili tuepukane na corona.
Ya, tukijaribu kutizama studio yako imechukua kiasi kikubwa sana cha pesa, inaonekana kitu ambacho mtu ametumia, kwa sababu vyombo ambavyo amevitumia ni professional, ni vyombo ambavyo ni vya kimataifa, vyombo ambavyo tumii studio yote ile. Tukijaribu kutizama hata studio zingine za hapa tofauti East Africa, tukijaribu kutizama studio yako ina vyombo ambavyo ni vya kifahari zaidi. Inaweza kuwa imekosti kama milioni ngapi hivi?
Kuhesabia kwa pesa pamoja inaanza kuwa shida, kwa sababu kwa haraka inaweza kuwa shida, kwa sababu ni project ndefu sana ya miaka 3 na miezi 8.
Kwa haraka.
Yaani kwenye miaka 4 kuna kosa tu miezi 4. Kwa hiyo hiyo inakuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa nikipata pesa nachukua hichi na kaa kimya. Na vizuri zaidi nimechunga siri, hakuna mtu ambaye alijua kuna kitu kikubwa kitakuja kufanyika. Nimechunga siri, nimekaa mtu msiri, nikipata hii nauza naweka na natulia, nikipata hii na, kwa sababu tayari sina sponsor, sina mtu ambaye tunafanya naye kazi wa kunisponsor. Kwa hiyo nikawa nikipata hela natoa, nikipata hela natoa, nikipata hela natoa, hivyo tu Mungu akanisaidia na nikafika kwenye malengo yangu yani.
Yeah. Ukijaribu kutizama watu kama wakianza kuiona kitu kizuri kinakuja, kuna baadhi ya wale watu ambao wanajileta wanakuja kama masponsor, wengine wanakuja kama watu ambao wanatoa msaada fulani. Hivi kwa kazi yako nzuri ambayo ulifanya, kuna baadhi ya watu washaanza kupiga simu, labda washakuja katika studio nzima kuja kuambia kama wanahitaji kusaidia,
Sasa hivi bado sijapata, japokuwa nimepata tu simu. Kuna kampuni nimeitwa, sijajua wanataka nini, lakini nina appointment ya kuonana nao kesho.
ambao watakuja ni wasaidizi wakuja kusaidia.
Sijajua wanataka nini, wamenipigia tu simu inabidi tuonane. Nikamwambia sawa, nitakuwa ofisini, nitakuja.
How come unakuja unatoka sehemu unaenda from nowhere without no kitu ambacho unaenda kufanya, inakuwaje hii?
Nimepigia simu. Ndio,
Yaani unaitika wito na yeye utakuja kukataa baadaye.
siwezi kuwafuata, wamesema watanifuata. Wamenipigia simu wakaniambia tunaomba appointment kesho tuonane.
It's okay.
Nikamwambia nitakuwa ofisini saa 4 mchana, mje karibu. Saa 4 asubuhi.
Ya, ukijaribu kutizama katika mazingira ambayo umekaa ni mazingira ambayo yako kimya sana, mazingira ambayo ukijaribu kuyatizama kweli yako poa tena yako fresh. Lakini vipi kuhusu kufikiria kitu cha usalama, kwa sababu nimekuja sijaona hata mlinzi katika geti lako pale. Sijui labda kitu cha usalama umekifikiriaje?
Usalama upo kwa sababu hii ni kata ambayo imekaa kimya, nadhani mnasikia hata nje hamna hata vurugu vurugu. Unaweza kuona simuoni hapa, lakini kwa tuko maeneo ya karibu. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote kibaya, wako hapa tu karibu.
Tutegemee kwa sababu hatukuangaza hata macho, tutegemee labda kuna hata zile makamera ambazo inafanya kwa kuweza kuweka ulinzi.
Hiyo ni private, nikiongelea hapo kwenye kamera bro, kila mtu atafikiria atafanyaje nini. Kwa hiyo yeah, hiyo nachunga tu siri yangu yani.
Yeah, wapenzi watazamaji wa Nicko TV, kama kawaida unazidi kupata uondo, ni Patrick on the mic. Nikijaribu kuna kitu ambacho ningependa nikiseme right now, kama unaona nimechukua hii mic hivi kwa sasa, DJ Funny ndo mtu wa kwanza ambaye anaweza kunichukua mimi kama mimi, kunitoa sehemu na kuweza kunifikisha sehemu ya kuweza kuchukua mic. Nimeanza nikafanya naye kazi long time, kipindi kirefu tumeishi naye vizuri hadi tukaweza kufanya, unajua kila kitu uwezo ukaikaa sehemu moja au uwezo ukaikaa sehemu mbili, ujui labda utategemea utaanguka wapi, utaenda wapi. Lakini ngoja kwanza nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa DJ Funny kuweza kunipatia nafasi hii kuja kumhoji bosi wangu wa kitambo.
Yeah, nashukuru sana. Oh, ulikuwa mtu, upo mtu wenye una kipaji, una sauti yako nzuri ya kutangaza. Unajua kwenye utangazaji kuna mtu ana ile sauti ya kusinzilisha, unaona? Hiyo huwezi kutangaza. Kuna mtu hata pia hana ule uzoefu wa kutafuta habari. Unajua mwanahabari lazima utafute habari, uchukue chokonoe chokonoe habari, uwe unatembea mtandaoni ujue. Ndio maana nikakucheki before kabisa, nikasema wewe unaweza, lakini bahati mbaya ikawa kuna mambo mengi nilikuwa napitia, hatukuweza kuendelea, lakini sijasema kwamba maybe unaweza hata tukaendelea, kwa sababu mtu anaweza kuwa ni mtangazaji wa hapa na si mimi nafanya kazi ya RTNB sasa hivi nipo na DFTV. Kwa hiyo mtu unaweza kufanya hapa ukafanya hapa ukafanya hapa, imradi tutangaze habari na nchi yetu iendelee kuwa na vibe.
Ya, si ngoja niseme asante sana, siwezi usiwe mchoyo wa fadhila, siwezi nikakuchosha sana kwa maneno ambayo tumezungumza, lakini watu wamesikia kitu ambacho nakifikiria. Labda tungependa kusikia lipi kitu ambacho tunaweza kukihusia jamii, kipi ambacho tunaweza kukihusia wasichana kama wewe, kipi ambacho tunaweza kukihusia watu wazima katika industry ya muziki wa Burundi?
Wasichana special kwa sababu tuko kwenye mwezi wa wanawake, ni wajue tu, yani mtu fanya kitu ambacho ni passion yako. Usifanye kitu kwa sababu Bentry kalifanya, acha na mimi nifanye. No. Huwezi kuboresha kazi yako kipindi haipo, sio passion yako. Fanya kitu ambacho unakipenda na utazidi kukiboresha. Unajua sasa mimi napenda utangazaji na nilijua kama nitakuwa mtangazaji nilikuwa na miaka 6. Kwa hiyo nilianza kujua kuangalia, kufanya utafiti kuna huku kuhusu utangazaji kwa sababu nilikuwa najua kabisa nitakuja kuwa mtangazaji mkubwa. Na nadhani ndio mwanzo kabisa, bado njia ni ndefu, lakini najua nitafika kwa sababu tayari naipenda kazi yangu. Kwa hiyo nawashauri ufanye kazi ambayo unaipenda. Unaona? Ndani, yani ipo kwenye passion yako ndio ujue kuifanya. Kitu kingine, wasichana waangalie, mtu uwe na mwanamke lazima ujishughulishe, unaona? Japokuwa mimi ni mtangazaji, na kwa nyuma kuna biashara, nafanya pia biashara ili angalau niwe na kipato kutoka hapa, kutoka hapo. Mwanamke unahitaji kuwa na vipato vingi. Wewe umefanya kazi hii, kazi hii, kazi hii, basi kusanya pesa yako na uweze kufanya mambo yako. Kwa hiyo nawapenda sana, na watu wengine ambao sio hata wasichana naweza nikawashauri, kwanza tupendane, tusapotiane. Ukiona mwenzako amefanya kitu msapoti, mpende, na Mungu ndo anakufungulia riziki. Unajua kuna watu unamsikiaga mimi nishafanya hivi nashindwa kufanikiwa, mimi wameshaga niroga, hoja kuroga, matendo yako mabaya ndo yanakuroga. Kwa sababu ukiwa na tabia mbaya hata Mungu akubariki. Ukiwa na tabia mbaya, ukiona hujui, yes, hujui kuishi na watu, lazima hutofanikiwa.
Kwa nini?
Unakaa unafanya mambo yako yanafeli kila siku. Wewe unakaa unasema wameniroga, hawaja kuroga. Una mambo, una tabia tu mbaya. Rekebisha tabia yako na mambo yako yataenda sawa.
Ya kinyume na kuweza kutangaza habari, kinyume na kuweza kufanya biashara ya viatu, biashara ya nguo, labda tufikirie DJ Funny kwa sababu ni studio kubwa kwa sasa. Kipi ambacho kiko nyuma zaidi ya kutangaza habari na kufanya biashara ya kuuza nguo?
Na mambo mengi aise. Na plani nyingi sana na project nyingi, kwani
Kama mbili labda tuibie siri.
huwa sinaga tabia za kusema nitafanyaga hivi.
Yaani ni kama bomu.
Nalipuaga tu. Mimi sinaga tabia za kutangaza nitafanya hichi. Mimi nakuwa na tabia za kuonesha nimefanya hiki. Yeah.
Yeah, wapenzi watazamaji, asanteni sana. Ni mchoyo wa fadhila. Let me say thank you so much kwa watu ambao wanazidi kufuatilia Nicko TV. Shukrani za dhati kwa wote ambao washaweka subscribe pale. Pia wewe bado hujaweka subscribe, mwambie mwenzio aweze kuweka subscribe, hata na kialama cha kengele pata bonyeza kwa nambari moko kupata vipindi vya Nicko TV. DJ Funny plus 257 ni studio ambayo inakuja iko bora zaidi, inakuja ni studio ambayo inakuja na ubora na kuja kuiboresha kazi ya muziki wa Burundi. Amesema kuna baadhi ya wasanii ambao wanalalamika wakija wanatoka nchi jirani Wanasikia hata uoga wa kupiga picha katika studio kwa sababu wanaona watapostia wapi. Tumesikia Jux pale kaposta afu katoa kashfa, baadaye akaweza kutoa picha. Inauma sana kama Mrundi, jifikirie labda kitu gani ambacho utakifanya kusudi uweze kuiboresha kazi yako. Kuna biashara ya viatu hapa, kuna biashara ya nguo, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambao utaweza kuviona kwenye DJ Funny Plus 257. Ngoja tumeongea na Funny, ngoja nikuoneshe ndani sasa kumekaje, ushaona, na kupitishia tu kama dakika moja dakika mbili afu uweze kufuatilia. Ya kama jinsi nilivyowaambia, nisije nikawachosha na kuja kueleka katika mjengo mzima, ndio tunaona mic za kiprofessional SA. La kwanza ili kutokea katika industry nzima muziki wa Burundi, sio katika industry, katika studio zote ambazo ziko hapa Burundi, kitu cha kwanza kutokea kama hichi. Katika tunaona katika watu wanataka kwa Kifaransa cabine technique, mambo yenye mitandao mitandao hivi, tunaye DJ Soso. Vipi inakuwaje mzazi?
Shwari kabisa.
Eti unajisikiaje kuikaa katika ofisi kama ile?
Kwema kabisa. Na vizuri sana.
Aisee, aoni kama ushapiga hata picha nyingi unaposti kwenye mitandao watu wanakuwa
Ni raha. Hii ni raha kabisa.
eti. Ya unatamani hata wiki hata hapo usipolipwa basi utaikaa tu hivyo hivyo nini?
Mimi niko tu.
Yaani uko huko.
Wewe mwenyewe unaona kama tu kama yani kama nina furaha.
Yaani kaka mtu anafanya mtu kutoka Ulaya eti.
Hatari sana.
Ya kama kawaida ndo DJ Soso huyu, kama kawaida anahusika na vitu kwenye vya mitandao, technic sound, video zote ambazo utaziona zinatoka siku bora zaidi. Siku utaanza kufanya kazi ujue ni huyu jamaa hapa. I say. Ya ndo DJ Funny mwenyewe hapa, tushafanya naye kazi. Didude ile hapa. Hii hapa ndo kiti ya mtu ambaye ataikaa kwa kuhost. Hizi hapo utaziona ni kama kwa wageni ambao wanakuja. Ushaiona? Wewe usijiogope, ukija umetetemeka tetemeka jasho itakufumuka, lakini kuna ile IC za mjini usione. Ndio hivyo. Wewe zidi kuwapatia vinondo hapa.